Na wewe, umefata nini hapa? Nilijikuta namuuliza bila kujali amepajuaje. Alikuwa ni yule daktari. Nilimwangalia kisha nikafunga mlango bila kusubiria jibu lake. Naondoka, majibu yako nayaacha hapa mlangoni. Wakiyaokota shauri yako, alisema. Niliposikia hivyo, nilifungua mlango haraka. Unataka nini lakini? Hivi wewe ni daktari kweli au wa mchongo tu? Wagonjwa wote huwa unawafuata hadi nyumbani kwao? Umeletwa na majibu tu au una lingine? Nilimpa maswali mfululu bila kupumzika. Sioni swali la kujibu hapo. Hata nikijibu hutonielewa. Chagua, unanikaribisha nikupe majibu yako au niyasome hapa kila anayepita asikie? Aliniuliza. Niliangalia, nikaona kweli wanaopita walikuwa wanapita kwa kusita huku wananisikiliza. Nilifungua mlango. Sikusema kitu. Alijiongeza akaingia ndani. Hiki chumba cha mwenyewe au ameshahama? Hiki chumba kina mwenyewe au ameshahama? Aliuliza mara baada ya kuingia ndani. Nilimwangalia kwa hasira, nikatamani nimkabe. Kweli ndani kwangu niligundua palikuwa kama duka la muuza mitumba, tena aliyeuza mitumba ya kila aina. Nilijifanya sijali. Niambie haraka sasa. Tena ufanye haraka kabisa alafu uondoke. Niliongea kwa msisitizo. Vipimo vinaonyesha umeathirika pia, alisema huku anatabasamu. Unasema? Niliuliza kwa mshangao. Ndiyo, na hicho ndo kimenileta huku. Hivi unajisikiliza kweli wewe? Ndiyo, hata wewe naamini unanisikiliza. Nitakushtaki. Kama wewe sio daktari wa mchongo, umeshindwa kunipa majibu nilipokuwa hospitali. Umenifuata mpaka nyumbani. Ni utaratibu gani huo? Halafu mbaya zaidi, unanisingizia nina mimba na ukimwi. Kama majibu ya mimba yalikukimbiza, ya ukimwi je, ingekuwaje? Swali lake lilikuwa na maana, ila sikutaka kumwelewa. Naomba utoke kabla sijakupigia kelele za mwizi, watu wajae wakupige. Mi naenda, ila ukihitaji mtu wa kuongea naye, namba hii hapa. Aliweka kadi juu ya ndoo. Ila usiwaze kufanya upuuzi, mwazie huyo mtoto uliye naye tumboni. Aliongea kisha akaondoka. Akili yangu ilifanya kazi kama mshale. Mimi? Yaani mimi nina mimba, halafu na ukimwi. Anachekesha kweli, mimi huyu? Niliongea huku nazunguka chumbani mwangu. Chumba kile kilionekana kweli kimejaa uchafu. Niliwaza kuitoa ile mimba ambayo sikuamini kama kweli ipo. Sikutaka kabisa kuhakikisha. Nilianza kutafuta vidonge ili nikatili uhai wa kiumbe ambacho sikuwa nahitaji kujua chochote juu yake. Nilipata vidonge nikanywa. Baada ya dakika 10, tumbo lilianza kuniuma. Yalikuwa ni maumivu ya furaha, maana sikuhitaji kuwa na mtoto tena. Tena wa Dulla? Hapana. Niliugulia tumbo, nikaanza kuhisi vijidamu vikidondoka. Nilijua ngoma imetiki. Siwezi kuwa nimeathirika. Huyu mshenzi kuna anachotaka kwangu, nilijiambia. Nilikaa siku 4 nikiwa na mawazo sana. Nilikata shauri la kwenda kupima sehemu nyingine ambayo sikuwa nafahamika.
Majibu yanaonyesha kuwa umeathirika. Pole sana, ni hali ya kawaida siku hizi. Yalikuwa ni majibu ya daktari kutoka hospitali moja. Sikutaka kumsikiliza zaidi, niliondoka. Sikukata tamaa. Nilienda kwingine tena kupima. Hali ikawa vile vile. Nilienda kwingine na kwingine, majibu hayakubadilika. Niliamua kwenda maabara ya rafiki yangu wa zamani, nikiamini hatonidanganya kama hao wengine. Vipimo vinaonyesha una ujauzito wa wiki 6 na siku 4, lakini nasikitika kukuambia kuwa umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimba? Nilishangaa sana kusikia nina mimba. Majibu ya ukimwi niliyatarajia, lakini sio mimba tena. Hapana, leo imerudije? Nilimuuliza Munga aliyekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Tunu, huenda ulitoa, lakini haikutoka. Au ulikutana na mwanaume baada ya hapo, maana via vyako vya uzazi vilikuwa bado viko wazi. Hata hiyo hamu ya kuwatia machoni sina, sembuse kuwavulia nguo. Yaani nyie ni mbwa tena wajalalani. Kwa hiyo umeamua kunitusi eti? Kwani wewe si mwanaume pia? Mi sina mimba wala ukimwi, full stop. Sasa umekuja kupima ili iweje? Usinichanganye na wewe. Niliinuka nikafungua mlango, kisha nikaufunga kwa kuubamiza. Nilipofika nyumbani, sikutaka hata kupanga nguo zangu. Yaani nilizunguka zunguka mle chumbani. Lakini baada ya muda nilianza kuzipanga tena haraka haraka. Sikujua nataka kwenda wapi, ila nilitaka kuondoka eneo lile. Wakati napanga nguo, wazo la kunywa sumu nife lilinijia. Sasa kuna umuhimu gani wa kuishi tena? Nilijiuliza, kisha bila kupoteza muda, nilifungua drawer yangu na kuchukua sumu ya panya niliyohifadhia mle. Nilifungua kipakti kile na kukiweka mdomoni. Ile nataka kumimina, nilidakwa mkono. Sikutaka kujua ni nani. Nilimsukuma kwa nguvu akaanguka. Sijui nguvu nilizitoa wapi, ila alianguka vibaya. Mwili wake ulipokelewa na vigae. Niliokota kile kipakti nikajimiminia mdomoni unga wote. Nilianza kuhaha mle ndani, nikiwa sijui niendelee kufanya kitu gani. Nilimwona yule daktari akiamka, na hapo ndipo nilijua alikuwa ni yeye. Nilimwangalia, aliinuka na kuja nilipokuwa nimekaa. Alinishika mabega. Tunu, dunia hii hauko peke yako. Kupatwa na hayo si mwisho wa maisha. Hutakiwi kukata tamaa, ni mapema mno. Nilianza kuhisi kizunguzungu, ila nilimsukuma tena. Niliona ananichelewesha. Mimi nataka nikuoe. Aliongea maneno yale yaliyopenya taratibu kwenye matundu madogo ya masikio yangu. Kizunguzungu kilinizidia, nikaanguka. Nilipozinduka, nilijikuta nipo juu ya kitanda kikubwa, huku nimetundukiwa drip. Hospitali gani? Hospitali gani ina vitanda vikubwa hivi? Nilijiuliza. Nikiwa bado nashangaa, alitokea yule kaka akiwa na box la dawa mkononi, huku ananichekea. Nilimezwa na hasira, yani nilichukia kumuona. Sijui waga linacheka nini, yani kama lijuha. Niliwaza. Sikutaka hata kumwangalia. Nilikumbuka maneno yake ya mwisho alioniambia. Cheko lilinikaba, nikaanza kucheka. Alipoona nimecheka, alizidi kutabasamu.
Kicheko changu kilikoma. Nilikumbuka nilitaka kujiua. Kwa nini umeniokoa? Nilimuuliza. Aombaye msaada hupewa. Msaada gani? Uliomba nimuokoe mtoto, nami nimefanya hivyo. Nilivuta kumbukumbu. Hivi niliyasema hayo maneno muda gani? Niliwaza lakini sikupata jibu. Sasa, kwa nini umeniokoa mimi badala ya mtoto? Niliuliza swali la kijinga. Angekuwa hata na miezi 6, ningemuokoa yeye ukabaki wewe, ila yupo ndani yako. Hivyo ni asili kukuokoa wewe ndipo na yeye apate upenyo. Nilikosa swali ila nilijikuta nimeropoka. Hivi wewe ndio ulisema unataka unioe? Nilianza kucheka kwa dharau, maana kila nilipomwangalia sikuona kilichonivutia kwake. Sikumpa hadhi ya rafiki, seuse mme. Nimepata ujumbe wa Dulla. Aliniambia. Niliruka kama mshale toka kitandani mpaka alipo. Unasemaje wewe? Nilimkwida. Nilimkaba mpaka akawa anaemea juu juu. Aliinua mikono kuonyesha ishara ya amani. Niambie, kumbe wewe na Dulla lenu ni moja eh? Yaani, kumbe mnanichezea akili? Nilimuuliza nikiwa nimemwachia shingo, sasa nimeshika shati. Hapana bwana, sio hivyo. Kumbe ulikuwa unamtaja sana na kumtukana. Mimi huyu? Nani sasa mwingine? Hamna, wewe unanidanganya na utanieleza ukweli leo. Nilimkwida tena. Kweli tena, wakati umelala hapa ulikuwa ukiongea maneno mengi sana, ndiyo nikasikia hilo jina la Dulla. Kwa hiyo wewe humjui Dulla? Hapana, simfahamu kabisa. Nilimwamini kidogo, nikamwachia. Nilianza kudai nirudi kwangu. Ina maana hukunisikia nilivyosema kuhusu nini? Nataka nikuoe. Safari hii sikucheka. Kulingana na alivyoongea, alionekana kumaanisha. Sikutaka kuendelea kumsikiliza. Niliinuka nikaanza kuondoka. Na mimi nipo kama wewe. Nilisita kidogo nikageuka nyuma. Unamaanisha nini? Na mimi nimeathirika kama wewe. Nilishangaa kusikia vile, ila akili ikaniambia, unaanza kujenga urafiki na waathirika, utakuwa miongoni mwao. Sikutaka kugeuka nyuma. Nilipiga hatua mbele na kuondoka. Nilipitia duka la dawa, nikanunua dawa kali ili niitoe ile mimba. Nilipofika nyumbani, nilikunywa yote. Nilingoja maumivu ya tumbo, lakini hayakutokea. Nilikaa sekunde, dakika na masaa bila dalili zozote za mimba kutoka. We mshenzi, utatoka tu, upende usipende. Niliongea na kufuata kisu. Nilikaa vyema na kuchukua kisu ili nianze kujichana mtoto atoke. Nilianza kujichana taratibu ili nisiumie, ila nitoe yule mtoto. Nilijichana mpaka nikapoteza fahamu. Nilizinduka, nikajikuta nipo kwa yule kaka. Nilipojiangalia vizuri, nilikuwa nimefungwa bandeji tumboni, huku sina nguo. Nilichukua shuka haraka nikajifunika. Ina maana huyu mshenzi kanivua nguo halafu aka... Kabla sijamalizia kuwaza vyema, alitokea yule kaka akiwa na tray ya chakula huku anatabasamu. Hapo ndo nilijua kuwa mdomo wake haukufumba vyema, hivyo Kusababisha meno kutoka nje muda wote. Aliendelea kutabasamu, nami niliendelea kuchukia. Amka taratibu ule. Tumbo lako halina kitu. Utakosa nguvu za kuinuka kwenda hata chooni, alisema huku anamimina chai kwenye kikombe. Ni kweli nilikuwa na njaa, ila nia ilikuwa ni mtoto afe, hivyo nilijua kushinda njaa kungemfanya afie tumboni. Nimeshiba, niliongea, kisha nikajifunika shuka hadi kichwani. Aliitoa ile shuka taratibu na kuniachia nguo ya ndani tu.